Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa, ambacho kinatoa kozi mbalimbali kama unavyoziona kwenye skrini yako. Wao wako pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, na bila kupoteza wakati, na tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni Samia taja Tanzania anayoitaka. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia asema nchi imefunguka mambo mazuri, habari katika ukurasa wa pili. Ataja siri kuvusha nchi salama kifo cha JPM, kuongoza kumbukizi leo. Dr. Mwinyi asema ataendelea kukumbukwa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yalipa bilioni 137 vyoo madaraja, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika watoto ruksa chanjo korona, maambukizi yapungua, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. TPA kusafirisha saruji ya Dangote Mtwara, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika SMZ NMB wakubaliana mifumo ya malipo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea mwezi mtukufu. Ahmed awaonya wafanyabiashara, awasisitiza kufuata bei elekezi, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi amkumbuka Magufuli, habari katika ukurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wilaya zapata makatibu tawala wapya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watu 52 wauawa kaskazini mashariki mwa DRC, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Samia, serikali itaendelea kuwajali watu wenye ulemavu. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkakati wa Samia, aeleza mipango yake akitimiza mwaka mmoja Ikulu, anavyotaka kuipaisha ATCL, asema hafanyi uamuzi bila ushauri, azungumzia katiba mpya Tanzania mpya. Habari ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne pamoja na ukurasa wa tano wa gazeti hili. Jeshi la polisi elimu kuguswa, habari pia imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haya ni mahojiano maalum na Rais Samia. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mwaka mmoja bila kishindo cha JPM. Leo Watanzania wanaadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli, huku wakishuhudia mabadiliko mbalimbali. Habari ni katika ukurasa wa 17, 18, 19 mpaka ukurasa wa 33. Lakini pia gazeti hili limeandika vita ya Makonda GSM, serikali yaingilia kati, TAKUKURU wachunguza. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Roman Abramovich bilionea alianzia kuuza tairi chakavu kukodisha walinzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, Ole Sabaya akaangwa tena kortini, shahidi adai ni mtu hatari na dikteta, hukumu kesi hujumu kujulikana Machi 31. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika sharti kuingia nchini cheti cha korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Samia hataja sababu kasi unyanyasaji wa kijinsia, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Gazeti Nipashe pia limeandika askari adaiwa kujinyonga kwa kutumia mkanda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini huku gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Watanzania wanavyomisi hurka upendo wa Magufuli, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi Afrika wasimulia adha fursa za vita Ukraine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. SMZ sasa kukusanya mapato kidigitali, habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele katika michezo na burudani limeandika Mbappe Haaland hawataibadilisha Manchester United, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yapania rekodi mpya CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwaka mmoja kifo cha Dr. Magufuli, Rais Samia afichua alivyoivusha nchi, miradi ya kimkakati anayoitekeleza. 2021, mwaka ambao Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. Magufuli. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Leo kuongoza kumbukumbu ya Dr. Magufuli, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele limeandika wakuu wa wilaya, wakurugenzi watahadharishwa, habari katika ukurasa wa 19. Rais Samia atoa maagizo kupunguza changamoto za watu wenye ulemavu, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aeleza uongozi mahiri wa hayati Magufuli, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vivutio vya utalii nchini kutangazwa na Emirates, habari katika ukurasa wa 19. Neema lukuki sekta ya utamaduni sanaa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akemea unyanyapaa wenye ulemavu, asema wazazi wengi wanawaficha kwa imani potofu kuwa ni aibu na laana, ataka elimu zaidi kuwapa uelewa wazazi ili wawatoe wapate huduma za kijamii. Wahudumu wa afya watakiwa kuwakagua watoto wachanga ili kuwabaini mapema. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango azindua daraja la Magara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika utalii Tanzania kutangazwa ndege za Emirates, habari katika ukurasa wa 5. Bunge laridhishwa kasi ya upelekaji mawasiliano kwa wananchi, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika hali ya utoaji chanjo Uviko 19 hairidhishi, mwalimu Manyara Songwe za shika mkia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika TRY AGAIN ataja wanne wapya Simba, Adebayo mambo freshi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi aleta staili ya Mourinho Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu, mchezo utakaopigwa Jumamosi ya Machi 19 saa 1 kamili usiku. Yanga yafanyiwa figisu, habari ni katika ukurasa wa 5. He Chama azingui mazoezini, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Ndio hivyo, Arsenal inamtaka Azad, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Premier League leo Alhamisi ni Everton versus Newcastle ni saa 4:45 usiku Goodison Park. Lakini pia gazeti hili limeandika Lyon versus FC Porto Europa leo Alhamis, muda ni saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Simba Sports Club ya waingiza chaka Aseke, Mganda hahusishwa, jeshi kamili kupaa kesho alfajiri. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika striker Matata arejea Yanga, Simba wanaitaka kweli fainali ya shirikisho, Nabi afunga hesabu mapema, Ramani yake ya kubeba ubingwa imepoteza wote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Sport Extra limeandika Yanga wamkumbuka Rais Magufuli, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama awatumia Waarabu kuivusha Simba kafu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rekodi mbovu inamuita Ronaldo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika ratiba hapa ni Galatasaray dhidi ya Barcelona, mchezo utapigwa saa 2:45 usiku, huku gazeti hili likiandika West Ham dhidi ya Sevilla ni leo saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Na gazeti Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Alhamisi ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.